Msanii wa uigizaji nchini Mwemba Burton maarufu kama Mwijaku amepandishwa kizimbani kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa kusambaza picha za ngono. Leo tarehe 29 Julai 2020, Mwijaku ambaye kwa siku za hivi karibuni alijitosa kwenye siasa amesomewa shtaka moja tu na wakili wa serikali mkuu Simon Wankyo aliyesaidiwa na wakili wa serikali Mwanamina Kombakono mbele ya hakimu mkazi mkuu Richard Kabate. Wakili Mwanamina alimsomea shtaka hilo Mwijaku ambalo ni la kusambaza picha za utupu. Inadaiwa kuwa kati ya tarehe 17 Septemba 2019 na tarehe 10 mwezi Oktoba 2019 kwa kutumia mtandao wa WhatsApp alisambaza picha za ngono. Baada ya kusomewa shtaka hilo, Mwijaku alikana. Wakili Wankyo aliambia mahakama kuwa upelelezi wa shauri hilo unaelekea ukingoni na kwamba sehemu kubwa ya upelelezi umekamilika, imebakia sehemu ndogo tu, na kuomba mahakama hiyo ipange tarehe nyingine kwa ajili ya kulitaja shauri hilo. Wankyo ameomba mahakama hiyo kumpa masharti ya dhamana mshtakiwa huyo yatakayomfanya ahudhurie mahakamani hapo kila kesi hiyo itakapotajwa. Hakimu Kabate amesema kuwa mshtakiwa ana heshima zake kwenye jamii na kwa kuwa ana heshima anatakiwa adhaminiwe na watu wawili wenye heshima zao, anatoka kwenye Bongo Movie au tasnia ya muziki. Barua zao lazima ziwe na baraka za Baraza la Sanaa Tanzania, yani BASATA, kusaini bondi ya 500,000. Shauri hilo limeahirishwa hadi tarehe 12 mwezi wa Agosti 2020, ambapo hadi shauri hilo linaahirishwa mtuhumiwa hakutimiza masharti ya dhamana yake.